Kwanza. Huyu neno aliyefanyika mwili, mstari wa 4 na mstari wa 14 Biblia anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya! Yesu amejaa neema na nini? Na kweli vimejaa ndani yake. Ndio maana atupatia rehema na ndio maana atupatia ukweli, ili shetani asiendelee kutufundisha ya kwamba huyo aliyekufa msalabani sio muumbaji wetu. Nitawaeleza, Biblia itaeleza kwa nini aliyetuokoa anapaswa awe Mungu na si vinginevyo. Biblia itaeleza maana wokovu wetu gharama yake hakuna mahala popote utaipata, ilihitaji tu aliyetuumba. Biblia inasema akafanyika mwili. Nasikiliza sasa mstari wa 18, mstari wa 18, Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema hivi, ili uelewe huyu tunayemkimbilia sio wa kawaida. Yohana Injili sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya! Aliyefunuliwa ni nani? Mungu Mwana. Ibilisi anajaribu kutudanganya watu wamuone Yesu ni mwana wa Mariamu. Ibilisi kwa sababu ni mwongo na baba wa uongo, Yesu aliyejaa neema na kweli anaiweka kweli yake. Amejulikana kuwa mwana kabla ya dunia, kabla ya Adamu na Hawa, kabla ya Nuhu, kabla ya Ibrahimu. Na unajua anaeleza maneno gani kabla ya Ibrahimu? Injili ya Yohana sura ya 8, na fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ya 8. Yesu anaeleza kabla ya Ibrahimu, na Ibrahimu ndio uzao wa Israeli. Mariamu amekuja baadaye sana. Sikiliza kauli ya Yesu, kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 56 hadi mstari wa 58. Hapa kuna kauli za kithiolojia hapa. Yesu anajaribu kuelezea wajue yeye hajatokea kwa Mariamu, ila ametoka juu mbinguni. Sikiliza anavyoeleza maneno haya. Anawaambia wanathiolojia wa Kiyahudi, wasomi wa Torah, wasomi wa unabii wa manabii ambao hawakuelewa yeye ni nani. Naona anavyoeleza maneno haya katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 56 hadi mstari wa 58. Sikiliza anavyosema maneno haya. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka mingapi? 50. Nao umemwona Ibrahimu? We hata miaka 50 hauna. Ulimuona lini Ibrahimu? Sikiza kauli ya Yesu mstari wa 58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Haleluya, haleluya wapendwa, amekuwapo kabla ya Ibrahimu. Wakati mwingine tunaposikia watu wanamuona ni mtoto wa Yusufu, Yusufu alimzaa lini Yusufu? Lini? Maana yeye mwenyewe alikanusha, akakanusha ya kwamba mchumba wangu ni mjamzito, na mambo yameelezwa kwenye Mathayo sura ya kwanza. Yusufu akajikanusha, akasema kabisa, huyu dada mimi hapana, ni mjamzito na sijawahi kushiriki naye. Sio yeye tu aliyekataa. Mariamu mwenyewe alimwambia malaika katika kitabu cha Luka, alipoambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utazaa mwana na ataitwa mwana aliye juu, mtakatifu, mwana aliye juu. Mariamu akasema, litakuwaje jambo hilo na sijui mume? Ikiwa Mariamu yeye anakanusha, anasema kwa kweli mtoto sio wangu, maana sijawahi kulala na mwanamume yoyote. Yusufu naye anasema sijui hiyo mimba. Alafu anakuwaje wa Mariamu, anakuwaje wa Yusufu? Sikilizeni wanatheolojia wa Palestina walipokuwa wanaambiwa Ibrahimu kabla hajakuwako na alikuwako. Haleluya.
Na ndiyo maana katika Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 5, Yesu akiwa anaomba siku ile nyumbani kwao Marko, usiku wa kuamkia Ijumaa, Yesu akasema maneno haya. Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Haleluya! Nitukuze, saa imekuja, tukuze mwanao kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla nani hajakuwako, ulimwengu haujakuwako, Adamu hajakuwako, Ibrahimu hajakuwako, Mariamu hajakuwako, Yusufu hajakuwako. Huo utukufu Baba, ninataka unitukuze kwao. Na ndio maana alisema Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu mmoja. Iko in power, moja katika uwezo, iko in character, moja katika tabia, iko in purpose, moja katika makusudi. Biblia inaeleza ya kwamba huyu ndiye aliyefunuliwa siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana kwa malaika, akahubiriwa kwa mataifa, akaaminiwa kwa wanadamu, akachukuliwa juu mbinguni. Haleluya! Ndio maana tunahitaji kuchukua hatua, kwa sababu hiyo aliyofanya ni kubwa mno. Sasa sikiliza, kwa nini alipaswa awe Mungu pekee awezaye kutuokoa? Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu pekee yake. Na tutaangalia sehemu na sehemu tutakuja kuona huko baadaye. Ni Mungu pekee yake anayetajwa na Biblia, hapana mwingine awezaye kuokoa. Na Biblia inasema wakati Yesu anafanyika mwili,